Kuna bibi mmoja alikuwa anaendaga sehemu za mashine za kusaga, anaenda kuokota zile punje za mahindi akakaange, anapeleka, anaenda kuloweka, anakaanga, akimaliza analoweka tena yalainike, alafu ale. Lakini watoto wake wako mjini wa kila maisha. Kuzungumza na mtoto mmoja akasema, huyu mama alitutendea mambo mabaya sana, mwache achume ni matunda yake, mwache afurahie, hayo ndio aliyopanda. Nikamwambia, umesemaje? Alitutendea mambo mabaya sana. Mm-hmm. Nikamwambia neno moja tu, kama huyo ni mama aliyekubeba miezi 9 akakuzaa akakuacha salama, hakukuua, hautakuwa salama, kwa sababu hata kama amekukosea, usipomsamehe ukambeba ukawa unamlipizia uzazi wako, unajipatia hatia. Wengine tumelelewa na wazazi wakorofi sana. Yaani baba yangu mzazi, watoto wake walikuja kupatana naye katika uzee wake, katika umri mkubwa kabisa, na hiyo ni baada ya watu kupata neema ya Mungu, kujua kwamba kumbe ukiwa na mgogoro na mzazi kuna mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi ni mlango wa baraka, awe dhaifu, awe duni, awe mfupi, awe mrefu, awe hajasoma, awe amesoma, ni mlango wa baraka. Love your parents, hata kama wamekutenda mabaya, kwa sababu ukiendelea na hilo kwamba walikutendea mabaya ukabeba hilo, unaendeleza hiyo mbegu kwenye vizazi vijavyo, kwamba na watoto wako wewe watakuja kukuchukia na watoto wa watoto wako watakuja kuchukiwa. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kung'oa pando hili la uharibifu ni mtu alisikia neno la Mungu, anajua kabisa hili ni pando la shetani. Na shetani anapendaga hapo sana. Unasikia mtu anasema siwezi kumsamehe, sitamsamehe, yani hiyo sitaweza. Nini? Shetani limesimama hapo ili kuhakikisha hiyo generation ya uovu inaendelea, hiyo mbegu mbaya inaendelea, iendelee kutesa familia. Kumbuka Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, na ninyi hamtasamehewa makosa yenu na Baba yenu wa mbinguni. Na maombi ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiposamehe, ukienda kuomba mbele za Bwana wakati hujasamehe, maombi yako ni chukizo.